Hello viewers, this is Sally Kingi. Sally Kingi is gonna translate a story from Swahili to English. Go for it, Sally.
Mwizi wa Ng'ombe, the cow thief. Mkulima mmoja alikuwa na ng'ombe. One farmer had a cow. Siku moja aliamka asubuhi sana. One day he woke up early in the morning. Alitaka kukama maziwa ng'ombe wake. He wanted to milk his cow. Hakumwona ng'ombe wake. He did not see his cow. Zizi lilikuwa tupu. The cow shed was empty. Halina ng'ombe. It did not have a cow. Mkulima alimtafuta sana lakini hakumwona. The farmer looked for it everywhere but he did not see it. Alikuwa hayuko. It wasn't there. Mkulima alifikiri sana. The farmer thought a lot. Alijiuliza maswali mengi. He asked a lot of questions. Alijiuliza wapi ameenda ng'ombe wake. He asked where could his cow gone? Au nani amemchukua, or who took it? Au wapi anaweza kumpata ng'ombe wake, or where he could find his cow. Mkulima aliamua kwenda soko la wanyama. The farmer decided to go to the animal market. Alitaka kununua ng'ombe mwingine. He wanted to buy another cow. Huko sokoni, at the market, alimwona ng'ombe wake. He saw his cow. Alikuwa anauzwa. It was being sold. Mkulima alimwambia muuzaji. The farmer told the seller, "Huyu ni ng'ombe wangu. This is my cow." Yule muuzaji akamwambia, that seller said to him, "La, no, huyu ng'ombe ni wangu. This is my cow. Nilinunua zamani. I bought it long ago. Ninaye zaidi ya mwaka moja sasa. I've had it for one year now." Yule mkulima aliyaziba macho ya yule ng'ombe. The farmer covered the eyes of that cow. Aliyaziba kwa viganja vyake vya mikono. He covered it with his palms. Alitaka
Kugundua.
Kugundua ukweli ya yule bwana. He wanted to hear the truth from that farmer. Halafu mkulima akasema. Then that farmer said, "Huyu ng'ombe ni chongo. This cow is one-eyed. Jicho lake moja ni bovu. One of its eyes is not working. Halioni vizuri. It cannot see well. Hebu niambie ni jicho lipi? Tell me which eye is it?" "Jicho ya kushoto. The left eye." Yule mtu akajibu. That person answered. Alijibu kwa haraka sana. He answered very fast. He hakujua mkulima alitaka nini. He did not know what the farmer wanted. Mkulima aliondoa mikono yake. The farmer removed his hands. Akasema, "Hebu yatazame macho yake. Look at its eyes." Yule bwana aliyatazama. The farmer